Tumekuwa na ufuatiliaji mkubwa sana wa mambo ya walimu, hususani kwa mwajiri wao, kwa mkurugenzi. Tuna mawasiliano na mkurugenzi kila siku kwa ajili ya ishu za walimu. Kama tunavyojua sisi walimu tuna mambo mengi, tuna watu wengi wanaotufuatilia, kuna vitu vingi vinavyotufuatilia. Wakati mwingine kwenye utendaji wetu wa kazi tuna mambo ambayo lazima tupate watu wa kutusemea. Mmoja ya watu ambao wanaweza kutusemea ni chama cha walimu. Kuna mambo mengine mkurugenzi anaenda kinyume na taratibu zile za kiutumishi, lakini nani atayasemea hayo? Kwa mfano hata haya madaraja ya juzi yaliyotoka, sisi tumekuwa bega kwa bega toka mwanzo kuhakikisha kwamba walimu wetu wanapanda madaraja. Yawezekana kauli ya rais ikatengenezwa kule taifani, lakini watendaji wa huku chini wakawa katika hali ambazo sio za kuwatengenezea walimu. Kwa hiyo kama chama lazima tufuatilie, lazima tufuatilie. Tumefuatilia na tukabaini mapema sana kwamba kuna baadhi ya walimu watapanda madaraja mwezi Mei na wameshapanda, lakini kuna baadhi ya walimu kama 165 ambao walikuwa hawajaingia moja kwa moja kwenye bajeti, ambao mwezi ujao watapanda. Kwa hiyo vitu hivi lazima sisi tuwe na majibu kwa walimu wetu kulingana na shughuli zozote zinazotengenezwa na mwajiri. Lakini tukijikita kwenye masuala ya utetezi, sisi walimu wakati mwingine tunaishi kwenye matatizo. Tunapokuwa tunawalea watoto wetu, kuna mwalimu unaweza ukajikuta unapata tatizo bila hata kutegemea. Umetoka nyumbani kwako ukiwa salama kabisa, umeenda kazini kwa ajili ya kufundisha, lakini ukiwa katika mazingira ya mahala pa kazi ukajikuta unapata tatizo bila kutegemea. Sasa lile tatizo unapopata bila kutegemea, kuna vyombo vya kiserikali, vyombo vya dola na nini, vitaanza ufuatiliaji na kadhalika. Kwa hiyo lazima tuwe na chama ambacho kiko strong kwa ajili ya kumtetea huyo mwalimu. Nikitoa tu mfano, mwaka juzi, miaka miwili mitatu iliyopita, tulikuwa na afisa elimu wetu ambaye alikuwa wa sekondari, yule mama kama mtakumbuka. Mama yule alipata kesi ya PCCB kama sikosei. Alipopata kesi ya PCCB hakuwa ni mwanachama wa chama cha walimu. Nakumbuka kwa wakati huo akawa amekamatwa, amepeleka kule magereza, kama siku mbili amekaa kule. Katika kukaa kule ndo akapata sasa habari za chama cha walimu kwamba kinafanya utetezi juu ya walimu. Sisi tukaenda kumsalimia kule magereza. Nafikiri askari wetu wa kule Sikendo wanaweza kuwa anaelewa vizuri. Tukawa tumeenda kule kumsalimia, lakini baadaye tukamwambia wewe ni mwanachama? Akasema hapana, mimi sio mwanachama. Tukalazimika kuchukua fomu ya chama cha walimu ajaze, ili ionekane tu kwamba sasa chama kianze kufanya nini, kumsaidia. Na kweli hayo mazingira, kesi ikaenda mahakamani. Kesi ikaenda mahakamani, chama kikaweka wakili kwa ajili ya kumtetea mwalimu, mpaka yule mwalimu anashinda kesi, anarudi kwenye kazi yake. Amekaa nje zaidi ya miaka miwili, lakini wakili wa chama cha walimu ndio aliyetetea ile kesi, kumtetea yule mwalimu mpaka anashinda ile kesi, anarudi kwenye chama cha walimu. Kweli yawezekana tusiguswe moja kwa moja, lakini ndio maana salamu zetu hapo zinasema mwalimu, tunasema nguvu moja, sauti moja.
Cha kuwawata ilikuwepo CHAKAMWATA, watu walikatwa pesa, wakawa wanakatwa sehemu hiyo moja CHAKAMWATA, lakini baadaye chama kikapotea ghafla. Sawa, kumbe ndizo tunazosema, yani watu wanachumia mifukoni mwao. Watu walianzisha makato, walimu wakaanza kukatwa, kumbe hawajakidhi vigezo vya kuwa na chama hicho cha walimu. Kimekuja kufungwa, walimu wamebaki wanalia. Sasa bora aliyekatwa sehemu moja, kuna wengine walikuwa wanakatwa sehemu zote mbili. CWT bado wanakutambua ndio mtetezi wako, lakini bado wakawa wanakatwa CHAKAMWATA. Wamekatwa kama miezi 6 mfululizo, alafu chama kikafungwa, wakarudishwa CWT. Alafu hata kama una lengo la kuhama, hebu jaribu uwe wa mwisho. Angalia kwanza wewe wa nini? Jaribu, kwa sababu kuna chama kilikuja pale shuleni Umoja, sio cha walimu, yani hivi vya uzalishaji hivi. Tukahamasishwa na tukaona kimepitia mlango wa kanisa. Jamani, mimi nilipigwa 940,000 desi. Ile desi ile, mimi mume wangu alikuwa amepata uhamisho kutoka kituo fulani kwenda kingine, amelipa ile malipo. Mimi sikulala, nilala bembeza nipewe ile pesa. Naomba ni jamani, naomba tukaandikisha watoto tutachuma, nimeshaambiwa tutachuma mamilioni. Jamani, tukala kweli. Akanipa akasema zikipotea, nikamwambia hamna jamani, zitafuta na utafurahi. Zilipopotea naambia haya yangu kwa mimi si Yama mimi uhamisho malipo ya kwa nilibeba zile zote nilipeleka DES. Sasa ile DES na kweli kuna walimu pale shuleni walisema acha kwanza tuangalie mkivuna na sisi tutafanyaje? Tutaingia. Wale waliokoka. Kwa hiyo na wewe jaribu usubiri wenzio, ukiona kweli wamevuna hadi mwisho walichokipanda ndio utaamua na wewe upande kule nini mbegu. Mimi sisi tuliokuwa wa kwanza kwanza kule, sijui kama mwalimu Neema ulikuwa umepanda. Nafikiri kati yao mimi ndio nilikuwa na papara. Sinataka kuchuma, zilipigwa zote 940,000. Kuna mwingine nilimshawishi mpaka wana mbele, lakini wewe ulinipoteza 120,000. Kwa hiyo jaribu tutulie, baki tu njia kuu. Au kama umeshakuwa umejaza fomu, rudi tu nyumbani pamenoga. Hicho chama hicho kipo. Tunajua kweli kama kitafika hadi mwisho. Mimi kwa kweli siamini. Siamini kwa sababu huduma za walimu ni nyingi zinazohitajika walimu. Kuja hadi wakizi kuzikupa hizo huduma, labda saa nyingine wanaweza wakafaidi wa miaka mingine au kikafia njiani baada ya kukosa nini huduma. Wakija kufikia hatua ya kupata.